Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia Derby ya Kariakoo, Yanga na Simba, mchezo ambao umemalizika kwa draw tasa, draw ya bila kufungana. Mchezo ule umekuwa na matukio kibao ndani ya uwanja, lakini tukio kubwa ambalo nalizungumzia leo ni tukio lililotokea nje ya uwanja. Ni mara baada ya mshambuliaji wa timu ya Simba mwenye uraia wa Ghana Bernard Morrison kumshambulia shabiki wa Yanga aliyemzomea na kumuita mwizi wa magari kwa kitu chenye ncha kali. Wengine wanasema ni bisibisi, wengine wanasema ni kisu. Yapo maswali mengi ya kujiuliza, kama ni kisu, Bernard Morrison amekitoa wapi? Je, hata kama ni bisibisi, Bernard Morrison ameitoa wapi? Na sababu ambazo zimekuja kwa nini Bernard Morrison, tukiachana na maneno ya kuitwa mwizi, kwa nini alimshambulia shabiki yule wa Yanga? Wengine wanadai kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga walitaka kuvunja vioo vya gari la Bernard Morrison kwa sababu yeye hakuondoka na gari la wachezaji wengine, yani ile basi maalum kwa ajili ya kuondoka na wachezaji wengine, kwa sababu alikuja na gari binafsi, so alitaka aondoke na gari lake binafsi. Wakati anaenda kuondoka na gari lake binafsi, mashabiki wa Yanga walianza kumzomea na wengine wakimuita mwizi wa magari. Inadaiwa wapo ambao walitaka kuvunja kioo za gari lake huku wakimuita mwizi, ndipo akachukua bisibisi, haijulikani ameitoa kwenye gari au kapewa na nani, kamshambulia shabiki wa Yanga ambaye alivuja damu, na tukio ambalo limemfanya Bernard Morrison anashikiliwa na kituo cha polisi kama taarifa ya mwanzo nilivyokujuza. Haji Sunday Manara ameamua kuingilia kati mgogoro huo unaoendelea na jambo hilo ambalo linazungumziwa kila kona kwenye mitandao, wengi wakisema kwamba Bernard Morrison hafai kuichezea Simba tena, hafai kuwa Tanzania, yani anapaswa afukuzwe Tanzania kabisa. Basi nitaomba usikilize kile alichokisema Haji Sunday Manara, japo kiasi fulani ametaka kumtetea, lakini pia akamponda tena kwa kusema aliwahi kumtukania mama yake. Basi moja kwa moja nitaomba ujue taarifa kama ilivyo. Haji Sunday Manara kaposti taarifa ya mwanzo inayoonyesha caption ya James Tupatupa akielezea tukio hilo kwamba inasemekana mchezaji aliyewahi kuupanda mpira kamchoma shabiki mmoja na kitu chenye ncha kali. Mchezaji kafikishwa kituo cha polisi kilicho karibu na uwanja. Aliyechomwa anataka kesi iende mbele na aliyechoma na uongozi wake wanaomba busara itumike wayamalize. Hiyo ndo caption ya kwanza ya James Tupatupa iliyopostiwa na Manara. Kisha Manara naye akaweka ujumbe wake mzito na mrefu kidogo. Nitaomba ni usome mwanzo hadi mwisho unisikilize kile anachokisema Haji Sunday Manara juu ya tukio hilo ambalo limetokea siku ya jana na ambalo limekuwa gumzo kwa siku ya leo. Haji Sunday Manara anasema hivi kama ifuatavyo, nitaomba nikusomee. Pole kwake majeruhi na insha Allah atakaa sawa soon. Kwangu naona haikukaa sawa, lakini tutasubiri taarifa ya polisi rasmi. But katika hii sisi washabiki pia tuna vitu kuendelea kuviepuka, kwamba katika jambo hili mashabiki inabidi kuna jambo na vitu vingine wanapashwa waviepuke. Akaendelea tena kusema hivi, nowadays sio ajabu kukuta mtu anakutukana humu mitandaoni, matusi makubwa bila sababu. Ukienda katika maprofaili yake kaweka hadi namba yake ya simu. Imagine ukimpata mtu huyo, Huyo mtu ukimpata itakuwaje anayekutukana mitandaoni na profaili yake kaweka namba ya simu? Ni maneno ya Manara. Anaendelea tena hivi, but haiondoi ukweli, kujichukulia sheria mikononi ni kosa. All in all, Yanga haiwezi kuchukulia hili jambo kishabiki kisa kafanya mchezaji wao. Najua angefanya wakwetu, mida hii tungekuwa tunaongea mengine hapa. Morrison at BM3 ni mchezaji bora sana, na pamoja na yote yaliyotokea baina yetu tunaendelea kumpa respect kama binadamu, na tunaamini atatumia hekima zake kuweka sawa hili jambo. Wananchi wenzangu, naomba mjadala wa hili jambo tuufunge na tuache mamlaka sahihi zitatujulisha. Katika dunia ya ustaarabu ni wajibu wetu kutokuwa na jazba katika vitu kama hivi. Soka ni mchezo wa kiungwana ndani na nje ya uwanja. Tunao wajibu wa kuheshimiana bila kugombana wala kutukanana matusi yanayoweza kumpanikisha mwenzio. Lakini pia Morrison, mimi binafsi nakupenda na uwezo wako wa uwanjani, kwamba lakini pia Morrison, mimi binafsi nakupenda na uwezo wako wa uwanjani. Punguza hasira dogo. Anasema punguza hasira dogo. Washabiki tuwazoee. Mwenzio kutwa Natukanwa humu na sijawahi kumshtaki na au kuchukua hatua yoyote ile hata siku moja. Na nilitaka kumpata mmoja wapo na ni nusu saa na ni nusu dakika, kwamba hata akitaka kumpata mmoja wapo ni nusu dakika na huwa anatukanwa sana. Haji Sunday Manara anaendelea tena anasema hivi, na wewe uliwahi kunitukania hadi mama yangu mzazi humu humu Instagram, kwamba na yeye Bernard Morrison aliwahi kumtukana mama wa Haji Sunday Manara humo humo Instagram. Anaendelea tena hivi, lakini nikakusamee cause sijui kesho yangu. Nilijua uliaminishwa vitu vya uongo na ukasahau uhusiano wetu wa awali. Yashapita kwangu na wewe na kuona the best player miongoni mwa walio bora katika ligi yetu. Ombi langu kwenu mashabiki wa soka, tuendelee kutaniana bila kutukanana na tusameane pale tunapokoseana, na nani aijuaye kesho yake? Na kuhusu majeruhi, naendelea kumtafuta ili tuweze kumsupport katika matibabu yake, na insha Allah atakaa sawa na hili jambo litaisha kwa amani. Ndio ujumbe mzito wa Haji Sunday Manara juu ya tukio la Bernard Morrison kumchoma na bisibisi au kitu chenye ncha kali, wengine wakidai ni kisu, shabiki wa Yanga aliyemzomea na kumuita mwizi wa magari. Wengine wanadai sio shabiki mmoja, walikuwa ni wengi ambao walitaka kuvunja vikio, walitaka kuvunja kioo za gari yake. So bado sababu ni nyingi nyingi, ushahidi haujakaa sawa, lakini polisi wenyewe watakuja na majibu sahihi juu ya tukio hilo, kwa sababu ndio waliomshikilia Bernard Morrison na wao ndio watapokea ushahidi wote. Kwa nini Bernard Morrison kafanya jambo lile, na kwa nini shabiki yule kamfanyia vile, na kwa nini amekuwa vile? Yote kwa yote sababu zitatolewa na kila kitu kitajulikana. Mara baada ya post hiyo ya Haji Sunday Manara, comment ni nyingi, nitapitia baadhi ya comment tujue kinachoendelea kwa haraka haraka. Nitaanza na caption, nitaanza na comment ya kwanza. Anaitwa Pasco Daniel Maria, anasema hivi: Ati Haji Sunday Manara, unayakumbuka yale maneno aliyokutukanaga Hassan Bumbuli kuwa kule Oman ukiendaga wanakushika makalio? Mashabiki wana comment. Yes, nimepita nayo. Anaitwa Njalamba anasema hivi, uto bwana. Bintu Suleiman Lifetime anasema hivi, yataisha sawa, ila Morrison atapihika tu, nyie subirini, kwamba atapigika, lakini akaandika atapihika, ila alimaanisha atapigika. Lakini pia huyu anaitwa Idaya Tano anasema hivi, akili ni mingi Bugatti kwa hili, ila punguza uongo. Picha ulizoposti ni za siku ya wananchi, sio Benjamin Bugatti. Anaitwa Mkunyuni JR anasema hivi, katoe kwanza picha ya siku ya wananchi, acha uongo wewe. Lakini pia comment nyingine anaitwa Bless Mwangosi anasema hivi, hujaona Bernard alivyokutukana? Rajab Vumbi anasema hivi, naomba serikali iingilie kati huyu njama, huyu jamaa anaandika njama ila anamaanisha alimaanisha jamaa, aondolewe nchini na Wasaus waliona mbali, tukichelewa kuchekea hili litakuja kushusha hata haja kubwa uwanjani. Kama Bernard Morrison kuna siku atashusha haja kubwa uwanjani. Sawa, komenti nyingine zinachekesha. Majani Star anasema hivi, usimtetee huyo, kashashindikana hata kama. Ramadhan Sheikh anasema hivi, El Bugatti leo umeongea professional sana. Anaitwa Herman Van TZ anasema hivi, ati Haji Sunday Manara, ila wewe jamaa kumbe una hekima na busara, naamini sifa za kuwa hata kuwa mbunge kwa sasa unazo. Hukubezi upande mmoja, ila ukweli wote naamini umeumaliza. Hizo ni baadhi ya comment katika posti ya Haji Sunday Manara juu ya tukio la Bernard Morrison na shabiki wa Yanga. We utakuwa na maoni yapi? Shaka kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante. Mpenzi.